Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Hii ni hafla maalum katika shule ya msingi Msasani iliyopo Muriet jijini Arusha. Hafla hii ni ya uzinduzi wa kituo cha kutolea huduma kwa wateja, yaani customer service, katika shule hii, kituo ambacho kitarahisisha mawasiliano kati ya wazazi na walimu na wadau mbalimbali. Ndani ya kituo kuna simu maalum na website ya shule hiyo.
Kwa heshima ya afisa elimu kata, naomba afisa elimu msingi, naomba tufungulie simu yetu ndio inaita hapa mheshimiwa.
Hapo ndo simu inafunguliwa na mheshimiwa mkurugenzi ndo amepiga. Afisa elimu shule ya msingi naye anawasha ile simu kuhakikisha kweli ni kweli ama la.
Chana, chana. Chana. Rasmi shule simu yetu sasa inafanya kazi na ndio itakuwa simu maalum ambayo tutaitumia shuleni.
Halo.
Hello.
Halo, naitwa Joseph Mbushi, nipo Msasani Primary. Nani mwenzangu?
Nashukuru, mimi ni mkurugenzi wa jiji la Arusha, naitwa Mr. Chitukuro. Habari za kazi?
Salama, karibu nikuhudumie.
Basi leo tumezindua simu ya shule kwa ajili ya huduma za shule ya msingi Msasani.
Asante sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Mheshimiwa, website hiyo kama unavyoiona ina taarifa zote za wazazi, taarifa zote za shule, lakini pia taarifa za walimu, shule ina fursa gani, ina changamoto gani, imetatua nini, imefanya nini, lakini pia watumishi wake walivyo, madarasa yetu yalivyo, lakini pia jitihada za serikali na halmashauri jinsi zilivyofanya. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba taarifa hizi za shule hazibaki shuleni Msasani au wazazi wa Msasani, lakini pia jiji la Arusha, Tanzania na nje ya Tanzania wanaweza kujua. Kama Mheshimiwa Mkurugenzi. Mheshimiwa Mkurugenzi, tunaposema tunaendesha shule kwa kutumia CCTV camera, tunamaanisha hatupigi maneno. Hapa na maneno madarasa yangu yote. Kwa mfano tu saizi Mheshimiwa Mkurugenzi, unaona kuna tukio linaenda, lakini kuna watoto wanacheza kule ndani. Inaweza ikatokea tukio lolote hapo, naweza kuja kuliona baadaye kuretrieve nani alikuwa anafanya kitu hiki. Lakini kuna madarasa hayo mapya tujashusha madawati, ghorofa ya mwisho ambayo ndio madarasa manne unayaona. Lakini bado tuna access ya kuweka kamera nyingine mbili ambazo tunapanga kuzipeleka kabisa kwa ajili ya ofisi ya customer care kwa ajili ya kuboresha huduma. Hapa unaweza kuangalia mwalimu alipoingia darasani alifanya nini? Alikuwa anafundisha, alikuwa anachezea simu. Watoto wanapopigana hakuna haja ya kupiga watoto wote 137. Unamwasaini yule mtoto mmoja, unamvuta Ridhiwani, basi anapata adhabu yake, tunaweza kuendelea.
Haya yalianzia kichwani kwa mwalimu mkuu wa shule hii ya serikali, Mwalimu Ridhiwani Ridhiwani, kwa kushirikiana na walimu wenzake waliamua kutumia TEHAMA katika kurahisisha kazi zao. Walianza kwa kufunga CCTV kamera kuzunguka eneo la shule na kwenye vyumba vya madarasa. Jambo lao likatiki. Baada ya kufanikisha hayo yote na mengine, sasa wanahitaji kuwa na basi ambalo ni usafiri binafsi kwa ajili ya shule hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tuna malengo 18, yametimia malengo 17, limebaki lengo moja la kuwa na skuli basi. Mheshimiwa Mkurugenzi, una mfuko, una mapato ya ndani, una marafiki. Tunakuomba Mheshimiwa Mkurugenzi, sio tununulie tu pia. Sisi tunahitaji ahadi yako moja. Ukitupatia basi moja, basi moja tutanunua sisi wazazi wenyewe. Tumepambana, tumechimba mtaro wenyewe eka 5, tumejenga fence uzio wa shule wenyewe, tumetengeneza shule mazingira rafiki ya kujifunza na kujifunzia wenyewe, tunapiga rangi wenyewe, tunajenga ofisi wenyewe na tunajenga shimo la choo wenyewe. Naomba uambie viongozi wako watuletee basi moja, basi moja tunanunua sisi ili tufikishe lengo letu. Mheshimiwa Mkurugenzi, ukipiga simu mbili tatu kwenye halmashauri kwenye jiji hili, tunaamini kabisa tunapata basi kutoka ofisini kwako. Wazazi, kweli si kweli? Piga makofi kwa mkurugenzi. Lengo la kuandika ni nini? Watu watambue kwamba mfuko wa jimbo umefanya nini. Kuna watu walikuwa na jimbo hili miaka mingi lakini hatujaona sehemu yenye alama. Kwa hiyo tumeweza kuweka alama ya Mrisho Gambo kwamba kuna kitu kimefanya kupitia mfuko wa jimbo. Tupige makofi kwa Mrisho Gambo tafadhali. Kwa hiyo mtu yote anayepita barabarani anaona geti lile sio la Ridhiwani, geti lile sio la Mheshimiwa Chitukuro, wala geti lile sio la Mheshimiwa Mbise. Geti lile ni la mfuko wa jimbo. Lakini pia Mheshimiwa, serikali ya Mama Samia inatuletea fedha 934,742 kwa mwezi pamoja na posho ambayo laki saba arobaini na mbili ambayo ni ya uendeshaji, lakini pia laki 2 kwa ajili ya posho ya madaraka. Tumegawanya kwenye vifungu, kila mmoja afahamu fedha inayoingia.
Lakini mimi pia michango ya diwani tumeweza kuweka kwenye uzio. Asije akatokea mtu mwingine akasema mimi ndo nafanya. Michango ya mheshimiwa mbunge tumeweka kwenye uzio. Na pia mapato ya ndani kwenye uzio. Mtu yote ajue pia serikali yako inafanya nini.
Umeona vitu vingi vimefanywa na wazazi, na mimi nataka niwapongeze wananchi wenzangu na wazazi wenzangu. Mungu awabariki sana, kwa sababu hapa tulipofika ni kwa sababu ya jitihada zenu, na msikate tamaa, kwa sababu serikali iko mikononi mwenu, itaendelea kupambana na shule yetu ya Msasani. Kwa hiyo naomba, kwa sababu leo uwanja ni wa kwako, nisiseme sana, nikukaribishe Murieti, nikukaribishe mtaa wa Msasani, nikukaribishe shule ya msingi Msasani kwa mengi yaliyofanyika. Majuzi tulipata fedha na imebaki. Kikubwa tu tumpongeze mkuu wetu wa shule. Mwalimu, Mungu akubariki sana. Fedha hii iliyotolewa milioni 240 haikuletwa tu Msasani, tumepeleka na Arusha Tera, lakini haikubaki. Lakini leo hii mkuu wa shule huu anasema amebakiza milioni 25. Anamwambia mkurugenzi waanze jengo la utawala. Tunataka mwalimu wa namna gani? Tumuombe sana. Mwalimu huyu ni wa viwango. Tumeleta milioni 10, amebakiza shilingi 390,000 na point. Mwalimu gani huyo? Leo hii angepoteza milioni 25 tungeanza kuhangaika, lakini leo hii ameacha fedha shilingi milioni 25 na point. Mungu ambariki sana huyu mwalimu. Mwalimu, wewe ni kijana mdogo, endelea kwa hivyo hivyo, Mungu atakufikisha mbali.
Mimi naitwa Agney Chitukuro, ndiye kaimu mkurugenzi wa jiji la Arusha kwa sasa. Nafikiri mnafahamu hivyo. Na niseme tu pia kabla sijasahau, mimi naidhinisha milioni zile 25 zilizobaki tuanze mara moja wiki ijayo kuchimba msingi na kuanza ujenzi. Na mimi kama mkurugenzi nimemwambia mwalimu apige mahesabu, pesa yote ya kukamilisha ujenzi huo nitaitoa wiki ijayo, yani bila kuchelewa. Wakati huo huo hapa zipo milioni 480 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 8. Nimeshazileta, ziko hapa shuleni. Sasa niliona nianze kama mkurugenzi, nianze kwanza kujenga ofisi alafu nifuate kuwatafutia basi. Kwa hiyo mkuu wa shule, mimi nimekubali kutafuta usafiri, lakini pia na nyinyi niwape mtihani mmoja. Nataka nione matokeo mazuri ya darasa la 4. Nataka nione matokeo ya darasa la 4 ya shule ya msingi Msasani. Mnitie moyo ili niweze kuwatafutia basi, ili na watoto hawa na wenyewe wawe na usafiri wao wanapotaka kwenda kwenye nini ziara, wanapotaka kwenda kwenye michezo, inapopatikana changamoto labda ya wagonjwa na matumizi mengine kadri ambavyo itaonekana inafaa. Kwa hiyo nimelikubali hilo ombi, nimelikubali ombi, na bahati nzuri kuanzia mwezi ujao tunaingia kwenye bajeti. Kwa hiyo afisa elimu ananisikia pale, basi kwenye bajeti tuangalie namna ya kuingiza usafiri huu. Sasa nataka kufanya hivyo ili iwe chachu kwa shule zingine, kwa sababu shule hii ni ya serikali, lakini mambo yanayofanyika hapa ni mambo ya kisasa, mambo makubwa. Angalieni, nimeenda pale kuzindua simu ya shule. Nimeangalia CCTV ya shule. Tumeangalia kuna website. Watoto hawa wanahitaji kuwa wa kisasa. Dunia sasa hivi imebadilika. Kwa hiyo lazima watoto wetu tuwalee kuendana na dunia. Kwa hiyo kuna website pale. Mimi nimekwenda pale nimeshangaa, nimeona mambo makubwa sana kufanyika kwenye shule za nini? Za serikali. Kwa hiyo kwa maana hiyo nitatoa hilo basi liwe chachu Na kuchochea shule zingine ziweze kufanya ushindani na shule za Kiingereza. Na washukuru kamati na wazazi kwa kuwa na sheria ndogo. Mmejitungia wenyewe sheria ndogo ili kuweza kufanikisha mambo yetu. Nitoe pia wito kwamba pamoja na kwenda watoto shule, lakini watoto hawa, ndugu wazazi, wapate lishe, tuwape chakula bora ili watoto hao wafanye vizuri kwenye mitihani yao, wafanye vizuri kwenye masomo yao. Kwa hiyo nimeona niwaeleze hilo kwa sababu niliona hapa na pale kuna maneno ya hapa na pale kuhusu chakula, lakini chakula ni muhimu kwa watoto. Ndugu zangu, watoto hawa ni wadogo, watoto hawa wanahitaji kukua, watoto hawa wanahitaji kula. Hawezi kuja kusoma hapa bila kufanya nini? Bila kula chakula hapa shuleni pamoja na wapi? Na nyumbani. Kwa hiyo nimeona hilo nilieleze kabisa kwamba tupambane na masomo pamoja na masuala ya lishe. Lakini katika shukrani zangu nimshukuru sana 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 Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha, Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, lakini pia nimshukuru sana sana Mheshimiwa Mbise, diwani wetu. Tumeona Mheshimiwa Mbise kila wiki anajitoa kwenye fedha zake, analeta rimu za karatasi hapa kwa ajili ya kuandaa mitihani ya watoto. Mheshimiwa mbunge ametoa kwenye mfuko wa jimbo zile milioni 10 kwa ajili ya kutengeneza uzio kule ili watoto hawa wawe salama. Lakini pia niwapongeze uongozi mzima wa shule. Nimeona hapa kwamba kuna ushirikiano mzuri kati ya mkuu wa shule ndugu yangu Ridhiwani pamoja na timu yako. Unajua sehemu yenye matatizo utaijua tu. Sijawahi kupokea matatizo kwenye hiyo timu yako. Lakini nimeona walimu hapa wanajitoa, nimeona namna ambavyo wameweka mikakati yao kama shule, namna ya kucontrol. Mimi nimeingia kule ndani, nilikuwa nawaona wote huku nje, nilikuwa naona kwenye madarasa. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kufuatilia. Sasa hii yote ni mikakati mizuri sana kwenye shule hii.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.